Niwapongeze sana kwa kazi nzuri nilizoziona hapa katika ujenzi wa chuo hiki cha VETA. Nawapongeza kwanza kwa mama ambaye amekasimiwa madaraka ya kusimamia chuo hiki. Mwanamama huyu amesoma taarifa, lakini unaona ni mtu ambaye anaelewa nini anachokisimamia. Nakupongeza sana. Halmashauri ya Buchosa mmepata bahati kubwa sana, kubwa mno. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kutoa fedha kujenga vyuo vya VETA 63, mojawapo ya halmashauri hizo, zipo wilaya nyingi, zipo halmashauri nyingi, Buchosa mmepata upendeleo huo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa chuo cha VETA. Umuhimu wa chuo hiki ni mkubwa sana, kuanzia vijana wa kijiji hiki, wa kata hii, wa halmashauri hii, ya wilaya hii, wa mkoa wa Mwanza na watatoka wengine na Tanzania kwa ujumla kuja hapa. Si VETA kwenu tu, watasoma watu wengi. Na hapa kuna fani nyingi: ufundi bomba, umeme, mapishi, cherehani, kila kitu. Kwa hiyo tatoa mafunzo, lakini ajira. Kila jambo lina changamoto zake. Ukisoma taarifa ya mama na namna walipofikia, unajua mimi nilikuwa nakuja huko nasema hivi hawa wanataka kunipeleka site wanakotaka kujenga? Maana mbona ni juzi tu nilikuwa nasikia bado bado mmeanza tarehe 8, lakini kazi mmeifanya kubwa kubwa, mmefanya kazi kubwa sana kwa asilimia hiyo 18. Unaona tunao changamoto ya maji sasa. Watu wa RUWASA nimeona tu hapa mna t-shirt zenu, zifanye kazi hizo t-shirt za kusema mi RUWASA. Maana tunakuona hapa, nimewaona mmevaa t-shirt RUWASA wako wapi? We mmoja nimeona imevaa t-shirt ya RUWASA yule kule. Sumbueni akili, tunapata wapi maji hapa? Wamemwambia kuna changamoto ya maji. TANESCO wako wapi?
Iko hapa.
Halafu mtaanza kufikiria mpaka chuo kikamilike ndio useme tutapeleka lini umeme. Kuanzia sasa mnaanza kufikiria sasa kuleta umeme.
Sawa.
Mwanze sasa kufikiria gharama za kutoa umeme huko mpaka huko. Mbona sisi tulikaa vijijini, umeme unasikia unaenda wapi? Umepita kote, naambia unaenda kule kuna chuo. Na huku huko huko kutoka huko kula mnaleta hapa kwenye chuo. Sasa chuo kikamilike, tulete wanafunzi giza, tutachomeleaje kwa vitendo?
Hapana.
Kuna karakana, si lazima iwe na umeme.
Ndio.
Tunataka kujua gharama ya kutoa umeme huko mpaka hapa. Umenielewa?
Ndio.
Mtafanya lini?
Tumeshafanya hiyo tathmini ya mwanzo, tumeshafanya ni kuleta umeme hapa kilomita 4.2 ni shilingi milioni 98. Hiyo tumeshafanya tayari.
Tayari milioni 98.
Ya.
Basi mnampelekea nani alipe?
Hiyo tulikuwa tumeweka kwenye bajeti ya 24 25.
Usitupeleke huko, tupe hiyo nani sasa. Mkilipwa hizo hela mwanze kupeleka umeme. Si yes, mnafanya biashara. Sisi tunataka kuzijua hizo gharama sasa, mwanze kuvuta umeme kuleta hapa.
Sawa.
Kuna kazi zitahitaji umeme, sio chuo kikamiliki. Uongo mama? Barabara TARURA, umeona hii barabara eh? Kuna jitihada zimefanyika, ziendelee kufanyika.
Staili ya ziara yako mimi naifurahia kwa sababu fursa moja inaanzisha fursa nyingine. Umekuwa ukitoa maelekezo hatua kwa hatua. Tumeona umetoa maelekezo kwa watu wa TANESCO, umetoa kwa watu wa maji, umetoa kwa watu wa barabara. Kwa hiyo tunachokiona hapa kwamba Viongozi wetu hawa na wataalamu wetu, kwa maelekezo yako mimi ninajua tayari ni maagizo ya kuanza kutekeleza.
Sisi kama halmashauri tumepokea vifaa kwenye halmashauri yetu ya Buchosa kwenye store pale, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watendaji wetu na wasimamizi wakuu wa chuo chetu cha VETA hapa wanahifadhi mali zao kwa usalama zaidi pale bila bughudha yoyote ile. Kwa hiyo niwaombe tu waendeleze kutekeleza huu mradi kwa ufanisi, kwa uzuri kabisa, ili wananchi wa Buchosa waweze kunufaika na mradi huu. Tuendelee kutoa ushirikiano wa dhati kwa mafundi walioko hapa. Tuendelee kutoa usimamizi wa dhati kwa mkuu wa chuo aliyoko hapa na site engineer aliyoko hapa. Na sisi ni ajira, unapiga mawe unaleta hapa, unasomba vimchanga unasogeza, vile vile ni ajira hiyo.